Makonda ni mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya mzee Makonda mwenyewe. Na tulizaliwa wawili na mdogo wangu wa kike. In 2 years mdogo wangu akawa amefariki. Kwa nikabaki peke yangu. Lakini kupatikana kwangu haikuwa rahisi. Mama yangu na baba alichelewa kidogo kunipata. Kwa wazee walijikuta wanaingia maagano na Mungu ili wapate mtoto. Na agano lao moja, Mungu akitupa mtoto tutakukabidhi kwa ajili ya utukufu wako.
Wow.
So nimezaliwa ndani ya mkataba na baba yangu na mama yangu. Kwenye upande wa mafanikio ambayo yamesemwa hapa, mama kwetu ndio amefanikiwa kuliko wote. Mama yangu ndio darasa la 7. Baba hakuwahi kwenda shule la kwanza wala hakuwahi kutoka la pili. Hajakanyaga shule. Nimeishi maisha ambayo sikujua habari ya wokovu, lakini nilijua habari ya kuishi kwa kusudi. Kwa maisha yangu yote nimekuwa nahangaika kutafuta kusudi la Mungu ndani yangu bila kujua kama natafuta hilo kusudi. Nilijua natafuta kusudi la mimi kuishi. Kwa hiyo nimeenda, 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 nimeenda. Hakuna kazi ya hovyo ambayo sijaifanya mimi. 2001, 2002 mwanzoni mimi ndio nilikuwa mchimba mchanga na mchota na mkata mkaa Mbezi Luis. 2000, 2000, 2099 ile si ndio kwa makondakta wazuri Mwanza. Sasa mimi nilikuwa tingo. Lazima ufanye kazi ya utingo uweze kugraduate kuingia kuwa conductor. Na utingo ni kupakia magunia ya watu. Kwa kazi mimi nimeifanya. Lakini shauku yangu siku moja ni kwamba nije niwe na degree moja tu. Mimi natafuta degree tu. Kwa kila nikihangaika kutafuta, kutafuta natafuta degree tu. Siku moja mpaka namwambia, hivi kuna kuvunja laana kweli eh? Mpaka kwa sababu mama yako ndio msomi darasa la 7. Lakini wewe unatamani kuwa na degree, unaipataje? Lakini Mungu akawa mwaminifu. Niliwatumia watu ambao umekaa nao pembeni yako. Tunapoingia madarasani tunafundishwa wote na mwalimu mmoja. Lakini kwa nini kila mwanafunzi anaelewa tofauti? Anaelewa tofauti kwa sababu ya kile kilichoko ndani yake. Nimebahatika kuwa rais wa vyuo vikuu Tanzania, kutoka kwenye familia ya darasa la 7 mama mpaka kuwa rais wa serikali za wanafunzi wa vyuo vikuu nchi nzima.
Amazing.
Lakini nataka kuambia kitu kimoja, tuna wasomi wengi wamesoma degree za wajomba zao. Hawajawahi kwenda shule wao. Wanaingia asubuhi na kurudi, wengine wamesoma kwa sababu ya bodi ya mikopo. Kama uko hapo unasoma kwa ajili ya bodi ya mkopo wa msole, hata mbinguni penyewe utakula adhabu. Ninachosema ni nini? Unashawishika kusoma kitu kwa sababu ya ajira. Nasikia procurement ndio wanaajiri watu. Kuna fursa hiyo, unakimbizana na procurement. Nasikia ukisoma sheria wana maloya wale, unakimbizana na sheria. Na ndio maana taifa letu haliwezi kupiga hatua. Tume neno sio zuri sana. Tumebaka professionalism ambayo sio za kwetu. Tuna majitu hayana kauli nzuri kwenye udaktari kwa sababu yalisoma kwa sababu ya mkopo, lakini sio wito. Tuna majitu yako upande wa walimu yanafundisha, sio wito, ndio maana watoto wetu hawafaulu. Majitu haya yako mabenki, yako mahakamani, yanafunga watu wasiokuwa na hatia.